Naam, mtazamaji wa Bongo5, kama unavyojua kuna taarifa za majonzi kuhusiana na kifo cha ndugu yetu mpendwa. Hapa namzungumzia Mzee Matata maarufu, na alikuwa anapatikana kwenye Mizengwe ITV, na mapema leo asubuhi tumeona taarifa zilikuwa zikisambaa kuhusiana na taarifa zake za kifo, na tumeweza kufika Chamazi, maandalizi ya kumpumzisha yanaendelea na tumepata ratiba kamili, lakini pia mwili utawasili jioni hii ukitokea hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya ratiba zote za mazishi leo, lakini pia kesho ndo ataweza kupumzishwa pale Buguruni Malapa, na tutaungana na ndugu wa ama msemaji wa familia atueleze ratiba kamili ikoje.
Kwa majina naitwa Maulid Abdallah Madenge, ni mtoto wa marehemu, ni mjomba wake na Jumanne Shabani Alela almaarufu Matata, na kwa wanaonifahamu wananiita Matata Junior kwa sababu mimi ni mtoto ambaye nimerisi taaluma ya mzee. Mzee wetu alikuwa anaugua kwa kipindi cha almost mwezi mmoja, na kilichompelekea maradhi yake ni sukari. Sukari ikasababisha figo kufeli. Madaktari wamejitahidi, lakini Mungu kaleta huduma yake. Alifariki niseme ni leo, maanake saa 6 na dakika 1. Kwa hiyo ni leo usiku. Usiku, kwa hiyo ni leo amefariki Muhimbili ICU. Na utaratibu ni kwamba tunatarajia tutakuwepo hapa leo Chamazi. Kwa wale wageni wakifika kwa Mkongo hapo, wakisema nafika kwa Kibadeni, basi watakuwa wanaweza kufika hapa. Na kesho tukijaliwa by saa 7 tunatarajia kwenda kuzika Buguruni Malapa, huko ndio kwenye makaburi ya familia. Hapa habari zote zitafanyika hapa kwa maana ya dua na taratibu zote ambavyo kama anastahili kufanywa marehemu zitafanyiwa hapa nyumbani, na baada ya hapa tutakwenda kuzika saa 7. Niseme huu msiba ni msiba wa taifa, ni msiba wa taifa kwa sababu umewagusa watu wengi, watu wengi sana umewagusa, na tunashukuru tuna ushirikiano nao kwa namna moja ama nyingine tangu ya enzi ya ugonjwa wake mpaka umauti wake, tuko nao pamoja, lakini wajitahidi kuwahi kesho kwa sababu tunakokwenda ni Buguruni na hatujui njiani tutakutana na nini. Kwa hiyo wakiwahi kufika, tunatarajia tutokee hapa mapema ili tuwahi kuzika saa 7 tuwe tumemhifadhi. Hivi tunavyozungumza mwili uko njiani unakuja hapa nyumbani kwake. Kwa hiyo baada ya hapo kesho kutakuwa na kisomo asubuhi. Baada ya kisomo basi tutaenda kumhifadhi.
Kwa hiyo mwili unakuja hapa sasa jioni.
Yes, mwili unakuja huko njiani hivi tunavyozungumza.